Kabisa. Wakati wa chakula ni wakati wa kutulia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa ushindi, naomba neno lako liwe nguvu na ushindi kwangu. Naomba neno lako likapeleke watu wako hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, neno lako lisaidie maisha ya watu wako. Neno lako Mungu liwe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Andika madhabahu inayotoa asali. Madhabahu inayotoa asali. Jumapili tulijifunza iliyopita siri iliyojificha ndani ya asali ya upako. Leo tunajifunza madhabahu inayotoa asali. Unajua, siku zote usipojua neno la Mungu na ufunuo wake, utashindwa kumjua Mungu zaidi. Mungu amejificha kwenye neno. Unaweza ukaingia kwenye maombi usimuone Mungu, lakini kwenye neno lake ukampata Mungu. Maana Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa hiyo Mungu amejificha kwenye neno. Na siku zote Mungu akitaka kumkomboa mtu yeyote yule, Mungu anatumaga neno. Ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo uponyaji wa kimungu, ushindi wa kimungu juu ya maisha ya mtu ni neno. Sasa nifuatilie kwa makini sana neno hili, litakuponya. Madhabahu inayotoa asali. Maisha ya Mkristo yoyote wa kiroho, ushindi wake ni madhabahu. Mkristo yoyote wa kiroho, ushindi wa maisha yake ni madhabahu. Kwenye ulimwengu wa roho, vita ambavyo vinapigana kwenye ulimwengu wa roho ni madhabahu na madhabahu. Na baraka za maisha ya mwanadamu inategemea madhabahu iliyoko nyuma yake. Ukiwa mtu ambaye unaishi tu bila kuwa na madhabahu, ni ngumu sana kuingia kwenye muujiza wako. Ni vyema ujue siri ya madhabahu na nguvu ya madhabahu. Na ndio maana ukiingia kanisa lolote lile, hakikisha uko connected na madhabahu. Hautasaidika kama madhabahu haijajungamanisha na wewe, ama kama wewe haujajungamanisha na madhabahu, kwa sababu zifuatazo. Vitu vyovyote vya kiroho ili vifanye kazi kwenye maisha ya mwanadamu, lazima madhabahu yepo. Ina maana inapitia kwenye madhabahu. Shetani akitaka mwangamize mtu, itamlazimu madhabahu ya mganga wa kienyeji isimame pale ili iweze kumwangamiza mtu. Mungu naye akitaka kumbariki mtu, itamlazimu madhabahu ya Mungu Jehova ihusike pale kwa ajili ya kumbariki mtu. Kabla Mungu hajaanza kufanya kazi na watu, Mungu anaanza madhabahu kabla ya kuongea na watu. Na ndio maana Mungu alipomtoa Ibrahimu kwao, ili Mungu aanze kutumika na Ibrahimu, ilimlazimu Mungu amwambie aijenge madhabahu. Kanisa, unisikilize na utulivu sana. Sasa madhabahu ndo siri kubwa ya maisha ya mtu, na ndio maana lazima uangalie unasali kwenye madhabahu gani, uko kwenye madhabahu gani, na madhabahu uliyoko inakufahamuje ama inakutambuaje. Ukishindwa kuijua siri ya madhabahu, utakuwa mtu wa kusali lakini usipokee baraka zilizoko kwenye madhabahu. Ndio maana nafundisha kwamba kila madhabahu ina asali yake. Nafundisha madhabahu inayotoa asali. Sasa ukiishi tu na kuja kanisani, utajikuta maisha yako hauwezi ukailamba asali iliyo kwenye madhabahu, ama ya divine ama ya mahali popote pale. Kwa hiyo jifunze kuwa connected na madhabahu. Umejiungamanishaje na madhabahu? Madhabahu inakutambua ama haikutambui? Unaineneaje madhabahu ili uweze kupokea baraka za madhabahu? Wana wa Mungu mnaikuja leo hii, hakikisha madhabahu umeijua ni ya kwenu na inakutambua. Na Nitaje tu njia tano, nitataja hata mbili za haraka haraka za madhabahu kukuhalalisha na kukujua. Namba moja, fungo la kumi ni muhimu sana kwa mtoto yoyote anayekula chakula cha kiroho. Mahali popote unakoenda kusali, ukilishwa neno la Mungu ni chakula. Hakuna mtu ambaye anaweza kaenda hotelini akala alafu akaondoka bila kulipa hoteli, lazima alipe. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula ambacho Mungu anakulisha. Unapotoa fungo la kumi, fungo la kumi ni ishara ya kukuconnect na kukutambulisha wewe ni nani juu ya madhabahu ile. Ukiwa mtu toagi fungo la kumi, hakika na ukweli usiopingika, asali ya madhabahu unaweza usiilambe kabisa, hata kama inamiminika kiasi gani. Kwa fungo la kumi ni njia mojawapo kubwa sana ya kumconnect mtu kuilamba asali ya madhabahu. Namba mbili, sadaka. Usiache kutoa sadaka. Kushindwa kutoa sadaka ni kushindwa kuweka bajeti ya kimungu juu ya maisha yako. Siku tu moyo wako utapofungukaga tu na kuanza kumweka Mungu kwenye bajeti zako, hautaacha kutoa sadaka. Katika frugality, usikose frugality ya kimungu. Yaani Jumapili lazima niandae hata 500 yangu nimtolee Mungu. Yaani unaiandaa tu. Naamini kwamba huwezi ukakaa mpaka Jumapili haujapata hela ya kula. Si kweli. Ama umekosa 500. Lakini ni kwa sababu tu Mungu wako haumweki kwenye program za maisha yako. Ndio maana unaweza katokea Jumapili ukaja hata 500 ya sadaka hauna. Hiyo inakufanya usilambe asali ya madhabahu. Siri ya asali ya madhabahu. Kanisa, Mungu ndo alianza kuahidi Waisraeli kuwapeleka kwenye nchi yenye asali. Ilikuwa na sababu ndani yake. Wakati Mungu anaahidi Israeli kuwapa nchi, hakuahidi asali, nchi ya asali. Aliwaahidi tu atawapa Kanaani, atawapeleka, atawarisisha nchi, lakini hakuambia kwamba ile nchi ina asali. Hapana. Aliwarisisha tu, nitawapa nchi hii, itakuwa miliki yenu, mtaimiliki. Ndo ahadi ya kwanza kimungu. Tutasoma maandiko mawili tu, alafu nitaendelea. Nitaomba unisikilize sana ili ufike hapa kwenye madhabahu inayotoa asali. Ukifungua neema uwe haraka pia kufungua na uwe na utulivu kabisa, yani ili tuende vizuri mwanangu. Ukifungua Mwanzo ile sura ya 17. Mwanzo ile sura ya 17 na ule mstari wa 8. Mwanzo ile sura ya 17 na ule mstari wa 10 na ule mstari wa 8. Mwanzo 17 mstari wa 8. Hebu soma
Mwanzo 17 mstari wa 8 imeandikwa, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni,
mstari wa 8. Nitakupa wewe na uzao wako nchi hii unayekaa katika ugeni,
nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Baraka, barikiwe sana.
Amen.
Ningekupa maandiko mengi lakini nilitoaga katikati ya wiki. Mungu anamwambia Abrahamu kwamba nitakupa hii nchi yote, nchi ya Kanaani, kuwa miliki yako, nami nitakuwa Mungu wao, wewe na uzao wako. Hakutaja asali kwenye nchi hiyo. Hakusema hiyo nchi itakuwa na asali, bali aliwamilikisha tu nchi. Ilikujaje tena ahadi ya asali? Na hapa hii ni mwanzo. Mwanzo ndio mwanzo wa kitabu cha Biblia. Ina maana mwanzo wa ahadi wa kimungu juu ya maisha ya mwanadamu ambaye ni Ibrahimu, alimwambia atamrithisha nchi ya Kanaani, lakini asali haikuwepo ndani ya nchi hiyo. Sababu gani ambaye Mungu sasa anakuja kumrithisha, anakuja kuitamka tena asali, anakuja kutamka nchi ya asali? Hebu fungua Kutoka, fungua Kutoka, fungua Kutoka, Kutoka ile sura ya 3, Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 17. Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 17.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 17 imeandikwa, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri
Ndio. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri
na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani
na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani Na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijaayo maziwa na asali.
na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijaayo maziwa na
Mara ya kwanza Mungu anamwambia atampa nchi ya Kanaani, hajaitaja nchi ijayo maziwa na asali. Namba moja anamwambia nitakupa nchi ya Kanaani. Hatua ya pili anamwambia nitakupandisha sasa wewe kutoka Kanaani na kutoka Misri na kukupeleka katika nchi ya Kanaani ijayo maziwa na asali. Nini maana ya hiyo? Mwanzo Mungu anatoa ahadi kwa wana wa Israeli, ilikuwa wako vizuri, wana amani, wana furaha, hawana shida yoyote. Israeli ilipoingia kwenye kifungo cha matatizo ya kuwekwa chini ya utumwa wa jeshi la Farao, maisha ya wana wa Mungu ilikuwa ni maisha yenye taabu, ilikuwa ni maisha yenye shida, ilikuwa ni maisha yenye uchungu. Israeli ilipokaa Misri haikukaa kwa amani. Biblia imeandikwa baada ya Yusufu kufariki akainuka mfalme mwingine asiyemjua Yusufu ambaye ni Farao wa pili, akaanza kuitesa Israeli na kufanya maisha ya Israeli yawe maisha machungu. Na ukweli usiopingika, maisha ya Israeli yalikuwa ni maisha machungu. Kanuni ya maisha machungu inatengeneza vitu vikuu vitatu. Uchungu inatengeneza manunguniko ndani. Uchungu inatengeneza huzuni na hasira za ndani. Kwa maana uchungu huwa inabeba sumu ndani ya maisha ya mwanadamu. Ukisikia mtu ana uchungu, kuna sumu imo ndani ambayo imekaa ndani yake, inamzalishia uchungu. Uchungu ni nyongo ambayo huwa inaleta sumu ndani ya maisha ya mtu. Ile sumu inampa mtu manunguniko na hasira, hana furaha, hana amani. Mara ya kwanza Mungu aliahidi Israeli baraka ya mji, lakini mara ya pili akawaangalia mahali walipo, wako sehemu yenye uchungu, sehemu ambako kuna shida, sehemu ambako hawana furaha, hawana amani. Mungu akaangalia mioyo ya Waisraeli imejaa na uchungu. Mioyo ya Waisraeli ina sumu ndani. Na bahati mbaya Israeli alikuwa akilia, analia kwa kumlaumu Mungu. Akilia, analia kwa kunungunika. Ahadi ya Mungu aliyetupa kutumilikisha nchi iko wapi? Leo tuko kwenye mateso. Ahadi ya Mungu aliahidi kwa baba zetu ya kutupa nchi ya Kanaani iko wapi? Leo hii tuna uchungu. Mungu akaona hawa watu nikiwapeleka tu Kanaani na kuwapa nchi, watauana wao kwa wao, hawatakuwa na amani, kwa sababu mahali walipo wamebeba uchungu, wamebeba sumu ya manunguniko. Na ndio maana Mungu akasema mkiingia Kanaani, the first one, the second one, kuna asali na maziwa. Ina maana maziwa namba moja itaondoa sumu iliyokaa ndani yenu miaka mingi. Sikiliza, mtoto yupi ambaye nikurithishe nchi nikwambie na asali na maziwa itanisaidia nini? Chochote kile kwenye maisha ya mtu, mtu anaangaliaga majumba, anaangalia magari, anaangalia mashamba, anaangalia mifugo. Mungu hajawaambia kwamba nitawarithisha mashamba, nitawapa mifugo, nitawapa majumba. Hapana. Kwa maana alijua kuna uchungu iko ndani yao. Alijua wamebeba sumu ya manunguniko, wamebeba sumu ya mateso ambao wameteswa. Kwa sababu hiyo, ili ile sumu itoke, kanuni ya maziwa inauaga sumu. Watu wa Mungu, tuko kwenye ufunuo. Tuko kwenye ufunuo. Alijua hili mtu uchungu utoke, ile sumu iliyokaa ndani yake ambayo Anaweza akamsagia ndugu yake meno. Akajua Israeli imebeba sumu kali, na ile sumu ni kulingana na mapito yao. Sumu ni kulingana. Furaha kwa Israeli haikuwepo. Israeli hakuwa anacheki. Sikiliza nikwambie, Israeli walikuwa wana wao kwa wao, maana ile sumu iliyokuwa ndani yao walikuwa wanauana. Kuna wakati walipigana Waisraeli wako wao, Musa akaenda kuwaamua. Musa alipoenda kuamua, mmoja akaropoka, unataka uniue na mimi kama ulivyomuua Misri ukamficha kwenye mchanga, na mimi unataka uniue. Kwa maana wao walikuwa na sumu, hawataki mtu aingilie kati. Hawataki suluhisho ya ndugu, hawataki suluhisho ya jirani, ya rafiki. Sumu yao wapigane wao kwa wao, mwenye nguvu amuue mwenzie. Mungu akaona hao kwenye sumu mbaya. Kwa nini? Machungu yaliyekaa kwao, manunguniko yaliyekaa kwao iliwafanya wanungunike. Na mbaya zaidi, yale manunguniko ama ule uchungu na mateso hayakuwa kwa sababu yao wao. Kuna mtu aliyesababisha ambaye ni Farao, anawasababishia machungu. Kilichokuwa kinawapa uchungu na hasira na manunguniko sana, wanaangalia yuko Farao ndo anatusababishia kuishi maisha haya. Unajua, kwenye maisha mtu mmoja anaweza kaongea, sababu ya mimi kuishi haya maisha ni mume wangu, sababu ya mimi kuishi haya maisha ni rafiki mmoja alikuwa sababu ya kunitoa kwenye kazi, sababu ya mimi kuachika kwenye ndoa kuna mtu aliingilia kati, sababu ya mimi kuishi haya maisha kuna watu. Kwa hiyo utaishi maisha yako yote unabeba uchungu ya kunungunika juu ya watu, unabeba uchungu ya kukwazika kwa ajili ya mtu, na ule uchungu ukikaa ndani, uchungu unainua manunguniko, alafu unaleta chuki ya mauaji. Mungu akasema hawa nikiwaambia, sikia nikwambia, mtu yeyote ambaye ana uchungu, hata ukimpa nyumba, ile nyumba itamani. Ukimpa magari, gari haiendeshi. Ukimpa mavazi hawavai. Kuna watu mna mavazi mazuri sana, na leo umejitahidi kidogo kuyavaa kuja nayo kanisani, lakini yameshakaa ndani. Uchungu uliokaa moyoni mwako hautamani kujitupia kama zamani, hautamani hata kidogo kuvaa. Kuna vitu unavifikiria kwenye maisha yako vifanyike, havina, hujui nani atavifanya, lakini unakuwa na kumbukumbu fulani aliyeniroga ndo amesababisha maisha yangu yao kwenye shida. Kwa hiyo Israeli, uchungu ambao walikuwa nao, walikuwa na uchungu ya wao kwa wao, mpaka wanaangalia huyu Farao ndo ametufanya tuishi maisha haya. Waliishi kwenye uchungu. Mungu akawaangalia hawa, nimewaambia ndawapa nchi. Ile nchi ina majumba, ile nchi ina mimea mizuri, ile nchi ina baraka, ile nchi ina matunda. Lakini kwa uchungu walionao, nikiwaingiza kwenye ile nchi hawatasaidiwa. Kanisa nisikilize. Farao kwenye Biblia anainuliwa kama shetani. Farao kwenye Biblia huwa anainuliwa kama shetani. Na maisha ambayo sisi tunayaishi magumu na yenye chuki na yenye hasira, ni sababu kubwa ya maisha yetu kuwa magumu ni shetani. Promise ya Mungu juu ya maisha yetu ni maisha mazuri. Ahadi za Mungu kwetu ni baraka, ni kula usaze, ni ukopeshe usikope. Baraka za Mungu juu ya maisha yetu ni kuwa watu wenye baraka, na baraka hizi zitawafuata. Baraka za Mungu juu ya maisha yetu ni kuwa watu wenye kuoa na kuolewa vizuri tu. Mungu hajatupa ahadi mbaya. Kama maisha yetu ni magumu, yamesababishwa na adui ambaye ni shetani. Farao alikuwa ni sababu ya kuleta machungu ndani ya maisha ya wana wa Israeli, na shetani ni sababu ya kuleta machungu ndani ya maisha ya sisi watu. Kanisa, hear me well. Every bad situation, kila magumu unayapitia, shetani ndo anayasababisha, ambaye anakupa uchungu. Yanakupa uchungu. Na tukiongelea shetani, tunaongelea spirit, tunaongelea roho. Tukiongelea Farao, tunaongelea roho. Ukisema umuone Farao wa maisha yako ni nani, kuna roho ya shetani huwa inaweza kukata ndani ya mtu ikandamize maisha yako. Kuna roho ya shetani anaweza kukaa ndani hata bosi wako ama mume wako ama mtu yeyote, hakusababishia uchungu ndani ya maisha. Sasa hii ni namna ambavyo maisha ya watu wengi wanaishi hivyo. Mungu alivyoona akasema, mtu mwenye uchungu apewagi nyumba, Mtu mwenye uchungu apewaje gari? Mtu mwenye uchungu, uchungu usipomtoka anaweza akairipua ile gari. Mtu akiwa na uchungu anataka kawasha gari akaenda akajiripua nayo. Uchungu inasababisha mauaji ya ghafla. Mungu akaona kuwapa nchi haifai, lazima niondoe ile sumu iliyomo ndani yao. Ndio maana akatoa ahadi. Hebu tuende Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 8 mwanangu. Kanisa nisikilize, nataka leo hii ahadi ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Mungu hajataka uishi maisha ya uchungu. Mgeukie mwenzio, mwambie uchungu wako utaondolewa leo. Mshike mkono, mwambie just have a face. Mwambie uwe na imani. Uwe na imani.
Uwe na imani.
Anaona manunguniko yako, anaona kulia kwako, anaona tabu yako, anaona shida yako, anaona haja moyo wako ambaye inakupa uchungu na masikitiko. Leo hii beba imani mwanangu, itaondolewa. Mpige Yesu makofi. Na ndio maana naomba kila anayekuja kanisani abebe mkao mwingine na abebe imani nyingine. Na imani ambayo unatakiwa kuibeba, imani ya kujua kwamba sijaumbiwa mateso, sijaumbiwa uchungu, lazima ahadi ya asali inanihusu na mimi kuilamba.
Amen.
Aliyepigia Yesu makofi na iwe kwake. Ahadi ya asali na kuhusu. Hebu soma sura ya 3 mstari wa 8.
Kutoka 3 mstari wa 8.
Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 8.
Nami nimeshuka ili niwaokoe.
Mtu mmoja Mungu anashuka aokoe mtu hapa.
Amen.
Mungu ameshuka aokoe mtu hapa.
Amen.
Ehe.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali.
Ndiyo. Na mikono ya Wamisri. Hebu rudia kidogo hapa, sikiliza. Nimeshuka ili niwaokoe, namba 1.
Na mikono ya Wafilisti
Namba 2, awaokoe kwenye mikono ya Farao. Namba 3, awapandishe katika nchi.
niwapandishe kutoka katika nchi ile
Katika nchi ile.
hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo
Sikiliza, subiri kidogo. Katika nchi ile, hata nchi njema ambayo ni Kanaani. Baada ya hapo kisha, ina maana ukiingia Kanaani kisha pana nchi,
maziwa na asali.
kisha pana nchi itokayo maziwa na asali. Ina maana mtaingia Kanaani namba 1, ndani ya Kanaani kuna nchi nyingine inayotoa maziwa na asali.
Yes.
Ina maana ukiingia Kanaani tu, kabla haujaingia nchi nyingine, hauoni asali na maziwa. Soma Biblia vizuri. Nimekuja kukuokoa, nikutoe kwenye mikono ya shetani ambaye ni Farao, nikupandishe katika ile nchi nzuri, nchi nzuri.
Yes.
Kisha after that, amen, baada ya hapo nitakupeleka kwenye nchi nzuri, na ile nchi nzuri inatoka asali na maziwa. Wana wa Mungu wengi wameingia kwenye nchi, lakini hawajapelekwa kwenye nchi nzuri ya asali na maziwa. Ahadi ya Mungu kwa Waisraeli ni Kanaani. Kanuni, ahadi ya Mungu kwa Wakristo, kwa watu wote duniani, namba 1 ni wokovu.
Amina.
Nisikilize. The first time is to born again. Mungu hawezi akaanza kufanya kazi na wewe kabla haujapokea wokovu.
Amen.
Ili Mungu aanze kuhusika na maisha yako, namba 1 hakulete Kanaani ambaye ni wokovu. Kuna ambaye hajaokoka hapa, nataka aokoke leo.
Amen.
Ukiona unapata neema ya wokovu, Mungu hajataka uishie hapo. Kwa sababu Mungu anajua aliyetoka Kanaani ametoka na uchungu. Aliyetoka Kanaani ana sumu, Misri ana uchungu. Aliyetoka Misri ana sumu. Aliyetoka Misri ana manunguniko. Nikimpeleka kiingia Kanaani haitoshi, pasipo kumpeleka nchi nyingine nzuri ambayo ina maziwa na asali. Tukitoka kwa shetani tukaokoka, tunaingia kwenye wokovu, lakini bado tuna wengine tuna manunguniko, bado wengine tuna zile uchungu mioyoni mwetu, bado tuna zile hasira mioyoni mwetu. Kwa sababu gani? Tupo kwenye wokovu, bado hatujapelekwa kwenye nchi nzuri. Utanielewa.
Haleluya. Mshirika yeyote ambaye anaingia kwenye wokovu tu na akaacha wokovu, akabaki tu kwenye wokovu, hali mema ya wokovu. Kwenye wokovu kunaga mema. Kwenye wokovu ni kuokolewa kutoka kwenye moto wa jehanamu, unapelekwa mbinguni. Lakini ndani ya wokovu huwa kuna madhabahu ambazo Mungu amezileta ili zikuingize kwenye ufalme.
Amen. Sema Baba.
Sikilize, kuingia Kanaani haitoshi. Ndio maana walipoingia Kanaani wengine walifia hapo hapo na wengine hawakuingia. Ndani ya Kanaani kuna nchi ya asali ambayo kuna madhabahu ya kimungu ambayo Mungu anatengeneza kwa ajili ya kuwalisha watu maziwa na asali. Sikia nikwambie, Paulo akasema hivi, sikuwanywesha chakula kigumu kwa sababu bado nyinyi watoto wachanga. Niliwapeni maziwa yasiyogoshiwa. Ina maana kwamba mtu akiokoka huwa kuna madhabahu inatakiwa yumpe maziwa ya kumkuza kiroho ili atoke kwenye chakula kile kigumu cha utoto, apewe maziwa ya kumwondolea sumu, ile chuki alitoka naye kule itoke, aanze kupata nguvu mpya.
Amen.
Kwa sababu hiyo, ukiingia kwenye wokovu ukakosa madhabahu iliyobeba maziwa, utabaki pale pale Kanaani, lakini moyo wako haujabadilika na baraka zake. Maziwa ni neno ambalo linatakiwa limuondolee mtu ule ujinga wa kiroho, umuondolee mtu ile sumu ile ndani yake, imuondolee mtu kutokujua ajue. Sikia niwaambie, kuna watu wameokoka lakini ukiwaambia omba dakika 3 hujui. Kuna watu wameokoka ukiambiwa at least hebu ongea mambo ya kimungu hujui. Sasa ukiingia kwenye wokovu ukakosa madhabahu inayotoa maziwa na asali, ina maana hutakuwa. Hivi mtu ananielewa? Hautakuwa improved. Yaani hautaendelea kiroho, hautakuwa. Ili maziwa ni neno ambalo linakutoa uchungu, linakutoa ile hali ya kutokujua. Kama ulikuwa ni mtu wa hasira, hasira ziishe. Ndio maana Mungu anakuchagulia madhabahu sahihi ambayo ukiingia kwenye ile madhabahu uanze kupewa maziwa ambayo ni neno la kimungu, likuondolee kila sumu ambayo ilikaa ndani yako. Sasa ukikosa madhabahu sahihi, utaingia kwenye maisha yako bila kuilamba ile maziwa, unabaki mtu wa kawaida, upo kwenye wokovu. Na ndio maana leo hii kuna watu kwenye wokovu lakini bado ana chuki ile ile, bado ana sumu kali na ameokoka, ameingia Kanaani, hakika kwenye sumu kali, hajapelekwa kwenye madhabahu. Kuna sheria, ukifika kanisani lazima ile maziwa ya madhabahu tamani kuinywa, ambayo ni neno la kimungu ambalo linaanzia kwenye msingi wa awali, ili kukuondolea ile sumu iliyotesa maisha yako kabla hujaingia Kanaani, kabla hujaokoka. Hiyo ni ahadi ya kwanza Mungu akaahidi Israeli. Ahadi ya pili, asali. Nini maana ya asali? Asali kinyume cha asali ni utamu. Kinyume cha utamu ni uchungu. Ule uchungu waliokaa ndani yao lazima walambe asali ili washuhudie mema ya Bwana. Asali ni utamu wa Mungu juu ya maisha yako, uanze kuuona. Kama wengine walishuhudia juu ya wokovu, wamepata majumba kwenye wokovu, na wewe midomo yako inapolamba asali, ina maana inashuhudia mema ya Bwana. Baada ya kuokoka, Mungu amekupeleka mahali sahihi ambapo miujiza ya kimungu unaanza kuiona. Ulikuwa una mtoto, una mtoto. Ulikuwa una ajira, una ajira. Ulikuwa maisha yako ni mabovu, leo yamekuwa ni mazuri. Ile ndo asali ambayo madhabahu lazima uilambe ili maisha yako yaanze kutangaza mema na wewe uongee baraka juu ya watu wengine. Kanisa. Kisha anawaambia hapa, kisha nitawapeleka. Naomba nisome mimi hapa. Anasema kwamba, anaongea kwamba nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, niwapandishe katika nchi ile hata nchi njema.
Kisha pana nchi. Baada ya kuingia kwenye wokovu, baada ya kuingia Kanaani, kisha pana nchi, kisha pana madhabahu. Pana madhabahu ambayo ina maziwa namba moja, namba mbili ina asali. Maziwa ni kukuondolea sumu ya aina yoyote ambayo shetani alisababisha juu ya maisha yako. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unaishi na sumu kali ya watu walioua ndugu zako, watu waliofanya mabaya juu yako, ukiingia kwenye wokovu lazima ukutane na madhabahu ambayo itakufundisha usamehe, itakufundisha uachie, itakufundisha uwahurumie wote ambao walinena mabaya na uovu juu ya maisha yako, ili ile sumu itoke, Mungu aweze kwenda na wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini. Haleluya. Kama haujanywa maziwa, haujanywa maziwa na umeingia kwenye wokovu, utabaki na sumu ile ile. Utakaa na sumu ile ile uko. Na ndio maana usioni ajabu aliyoko kanisani anaweza kumsengenya mwingine. Aliyoko kanisani ana maneno mabaya ya kuua mtu mwingine. Sumu kazi yake ni kuua wengine. Aliyopo kanisani akiongea maneno ya kumsema hata mchungaji, ya kusema hata kazi ya Mungu, inakuua kabisa, maana ndani yake ana sumu. Toka alipoingia Kanaani hajawahi kuingia kwenye madhabahu ambayo ilimpa maziwa. Wanangu, naombeni mnywe maziwa.
Amen.
Maneno ya sumu yasiwe ndani yenu.
Amen.
Haleluya. Maneno yenye sumu isikae ndani yako. Ukiwa kanisani una maneno, hautapata baraka. Kanuni ya kupokea asali na maziwa ya kanisa, toka kwenye maneno, ingia kwenye neno.
Amen.
Ukitoka kwenye maneno ukaingia kwenye neno, unakuwa na vitendo vya kimungu, lazima utakunywa maziwa.
Amen.
Lakini ukiingia kwenye maneno, yale maziwa watakunywa wengine, wao utakunywa. Asali watalamba wengine, wao utalamba. Maana kanuni ya madhabahu ina protokoli zake za watu kuilamba asali na kuinywa maziwa na kuilamba asali.
Amen.
Anawaambia kisha nitawapeleka hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hiyo nchi, when you are born again, msi Mungu nipeleke kwenye nchi ambayo ni madhabahu. Ukiingia kwenye wokovu unahitaji madhabahu. Nipeleke kwenye madhabahu yenye asali na maziwa. Kama nilikuwa sijielewi nijielewe. Kama nilikuwa sifahamu nifahamu. Nilikuwa sina maarifa kimungu niyapate. Nilikuwa sijui ufunuo nifahamu. Nilikuwa siwezi kutiwa moyo nitiwe moyo. Na mimi nakuombea leo hii, mahali hapa ni mahali penye nchi ya madhabahu inayotoa maziwa na asali. Na mchana wa leo utailamba asali ya ndoa, utailamba asali ya biashara, utalamba asali ya kazi, utalamba asali ya biashara kubwa, utalamba asali ya mipaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Poko rama shentere boshapa.
We receive.
Now you are born again. Hatua ya kwanza umeokoka, uko Kanaani. Hatua ya pili, madhabahu ukiendea lazima dili na maziwa ya pale, dili na asali ya pale. Usiruhusu maziwa na asali. Kila madhabahu ina asali yake. Kila madhabahu. Sina haja kuongelea zingine, nataka niongelee asali ya madhabahu hii. Na shida kubwa, nataka wewe ambaye ni mwanangu, wewe umekuja leo, chacha leo, ile kiu yako na shauku yako Bwana kulambisha asali ya madhabahu hii ili muone Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Pora mayendereboshapa. Mungu alijua hawa Waisraeli wamekaa chini ya utumwa wa shetani, wameteseka, wamehangaika. Nikiwapa miji na ile chuki na hasira na manunguniko iliyomo ndani yao, sitofanya chochote kwao. Kwa sababu hiyo lazima kwanza walambe asali. Midomo yao wakilamba asali, nani aliyelamba asali anatema mate? Aliyelamba asali siku zote iko ina maana unasimulia mambo ya Bwana. Bwana ameniona, nimemuona Bwana, nilikuwa siwezi, sasa naweza. Nilikuwa si chochote, sasa ni chochote. Nilikuwa sina lolote, Mungu ameniinua. Ile mema unainena ni Asali Bwana anakulambisha, unaanza kushuhudia wengine baraka za Mungu. Naomba usiishie bila kuwa shuhuda.
Yes.
Bwana kushuhudie kabla mwezi haujaisha, kabla mwaka haujaisha.
Amen.
Na tabiri haya juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, when you are coming at the church, usiangalie mengine yote, angalia madhabahu ina asali ndani.
Amen.
Angalia madhabahu ina maziwa. Ukiwa mjanja, dili na ile asali pale, dili na ile maziwa pale. Usiingie kanisani, yani wewe unaangalia amevaa nini huyu, unaangalia amevaaje huyu. Yani wewe ukiingia kanisa lolote ambalo limesimama la kiroho na Mungu yuko pale, mwambie Mungu, asali ya pale nilambishe. Maana ya asali ni wema wa Bwana, ni utamu wa Mungu, ni yale matendo ya ushuhuda ya Bwana.
Amen. Amen. Yes.
Kama watu watashuhudia hapa, na wewe Mungu akushuhudie.
Amen.
Tunaposema kuilamba asali, midomo yako iongelee baraka za kimungu.
Oh yes.
Midomo yako iongelee wema wa Bwana.
Amen.
Mungu akamwambia Israeli, najua midomo yenu imelia sana, midomo yenu iliongea uchungu sana. Sasa hiyo sina haja kuwapeleka kwenye majumba ya Kanaani, nitawapeleka kwenye asali. Ile asali mtaanza kuona wema wa Bwana, mtaanza kufurahia Mungu amewatoa kwenye utumwa, amewapeleka kwenye furaha.
Amen.
Mungu amekutoa kwenye shida.
Amen. Oh yes.
Kama ulihangaika kabla hujaokoka, kwa nini uhangaike tena ukiwa umeokoka? Kama ulilia sana kwenye mikono ya shetani, kwa nini ulie tena ukiwa mbele za Bwana? Lazima Mungu akulambishe asali ya wema, asali ya baraka, asali ya mavazi mazuri, asali ya gari nzuri, asali ya ndoa nzuri, asali ya kazi nzuri. Na mtu mmoja anaielewa aseme na ilamba leo kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilipotambua hiyo, nikaanza kumwambia Bwana, nahitaji asali ya kanisa kubwa.
Amen.
Nahitaji nilambe asali. Watakapozungumza wamejenga kanisa, na mimi nizungumze nimeijenga. Ina maana nikilamba asali yangu, asali yangu ni ya kuijenga nyumba ya Bwana.
Amen.
Nikilamba asali yangu, asali ni ya kuona utukufu wa Bwana.
Amen.
Nikilamba asali na mimi nasema Bwana, mimi nimekuona. Ile asali tamtamu, naomba leo uchungu utoke leo.
Amen.
Utailamba asali.
Yes.
Ukiwa hauna biashara ni uchungu, ukiwa hauna ndoa ni uchungu, ukiwa hauna ajira ni uchungu, ukiwa hauna kazi ni uchungu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana akulambishe asali ili na wewe ufurahie kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea asali ya afya.
I receive.
Pokea asali ya ndoa.
I receive.
Pokea asali ya biashara nzuri.
I receive.
Pokea asali ya safari ya nje.
I receive.
Pokea asali ya huduma nzuri.
I receive.
Pokea asali ya baraka. Bwana kuondolea uchungu.
I receive.
Aliyenielewa aseme amen zaidi ya mwingine.
Amen.
Pori na manderebo shakapa.
Amen.
Shetete rina maraboshapa. Asali imiminikayo inamiminika wapi? Kanuni ya kumiminika, kuna kitu kiko juu kinamiminisha.
Yes.
Hakuna kilichoko chini kitamiminika. Kilichoko juu, asali imiminikayo, ina maana ni kitu kiko juu kinamiminisha asali.
I.
Na kanuni ya madhabahu lazima iwe juu. Madhabahu ikiwa juu inamiminisha asali kwa watu wake walio na haja kuilamba asali.
Amen.
Naomba imimine asali juu ya maisha yako.
Amen.
Rekereboshana maraboshapa. Ukiingia kwenye wokovu, usipoilamba asali bado uchungu utakuwa ndani yako. Usipoilamba asali hautashuhudia mema kwa wengine. Ukiona wengine wanashuhudia mavazi yao, wewe unasema heri nyie. Hapana, asali ni kwa ajili ya Mwisraeli, na Mwisraeli ndio wewe uliokoka. Oh, ambaye hajawa na huzuni amgeukie mwenzie kwa amani. Alafu amwambie asali ni kwa ajili yangu mimi. Mwambie tena asali ni kwa ajili yangu mimi. Mwambie asali ni kwa ajili yangu, na nitailamba asali ya baraka, asali ya ndoa nzuri, asali ya afya, asali ya kumfurahia Bwana. Sijui utalamba asali ya aina gani. Ukilamba asali, asali hii unalamba iwe ya inene baraka, ni nene kazi kubwa. Naomba leo asali tunaitumia kwa ishara hiyo hiyo ili tunene makubwa juu ya maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiingie kwenye wokovu hujailamba asali. Mwambie Bwana, nilambishe asali yako ya madhabahu, nishuhudie mema. Sikia nikwambie, iko kanuni na hizi kanuni zielewe za kuilamba asali. Tambua wema wa Bwana juu ya maisha yako. Oh, nasikia asali ya madhabahu inatoka. Nasikia asali inatoka. Nasikia asali inatoka. Kila mmoja atailamba asali leo. Oh, shakaniribo shakapa. Wakati tuliingia kwenye wokovu, hatukuona mahali penye asali. Watu wakishuhudia wamepona, tunasema wamepangwa. Watu wakishuhudia unabii, tunasema huyu ameongea na mchungaji. Tukiona watu wanashuhudia miujiza mikubwa, tunasema waongo. Lakini baada Mungu alipoanza kutuonyesha asali ya matendo makubwa, asali ya unabii, midomo yetu hainenagi tena watumishi, hainenagi mabaya, inanenaga mema. Inanena manabii wapo. Inanena Mungu ni Mungu aliyebeba vitu vyote.
Amen.
Mungu ni Mungu anayeinua. Inua mikono miwili juu, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Natoa maisha yangu kwenye uchungu.
Toa maisha yangu kwenye uchungu.
Natoa maisha yangu kwenye hali ya uchungu.
Toa maisha yangu kwenye hali ya uchungu.
Naingiza maisha yangu kwenye hali ya utamu.
Ingiza maisha yangu hali ya ondoa uchungu ndani ya maisha yangu.
Naondoa uchungu uliyekaa ndani ya maisha yangu. Uchungu wa kutokuolewa, uchungu wa kukosa kazi, uchungu wa kukosa biashara, uchungu wa kukosa afya.
Uchungu wa kukosa kazi, uchungu wa kukosa biashara, uchungu wa kukosa afya.
Natoa leo.
Toa leo.
Are you ready?
Amen.
Unaondoa uchungu.
Amen.
Utashuhudia wema.
Yes.
Utashuhudia wema. Mfano. When I take this, mfano. Mfano. Ni mfano. Mfano. Ukilamba hiyo, Bwana amenitendea. Amen.
Amen.
Ushaona mtoto anakula chakula kizuri? Wa Nigeria na wapendaga wakiwa wanakula. God is good. God is good. Mungu ndo maana ya asali.
Amen.
Ili washuhudie wema wa Bwana.
Amen. Hallelujah.
Tunapochukua asali hii, tunaweka sembo, tunaweka ishara kama Mungu alivyosema, na ndivyo iwe. Tutakapoilamba hii asali, iwe ishara ile ile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama una maisha ya chini, Mungu anataka kuinua kukupeleka juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama maisha yako yamekataliwa, ninaona Mungu kupitia madhabahu hii anataka afanye maisha yako yawe ya kupendwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama maisha yako ni ya kawaida, kupitia madhabahu hii hayatakuwa ya kawaida tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema, hata kama maisha yangu ni ya kawaida, kupitia madhabahu hii haitakuwa ya kawaida tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Asali ya Bwana ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ni kwa ajili ushuhudie mema ya Bwana.
Amen. Amen.
Magonjwa yatayayuka, kila uharibifu utaondoka, uchungu wa biashara na kazi utaondoka, kila uchungu uliyekaa ndani yako, haijalishi Farao amekukandamiza miaka mingapi, lakini kanuni ya baraka huwa si nyingi.
Amen. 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 Amen.
Unaweza ukateseka miaka mitatu, lakini iko siku moja ya baraka tu. Baraka za kimungu ziko ndani ya siku, na siku ni leo.
Amen.
Leo ndio siku mama, uchungu wako unaondolewa.
Amen. Amen.
Hebu njoo hapa wewe wa kwanza, sio wewe Daudi. Nataka mama nimuondolee uchungu huyo. Yawe shanderebo shanda manderebo yapa. Oh. Nikitaka niruhusu shuhuda za asali ni nyingi sana.
Amen.
Ni nyingi sana. Mama, umekuja kwenye madhabahu hii. Hii madhabahu ina asali. Na asali ya madhabahu hii na kulambisha leo kwa ishara. Baada ya kulambisha kinywa chako akitanena tena ugomvi na kugombana na kupigana.
Amen.
Ukitoka hapo, the way unafanya midomo ndio the way unanena mema.
Yes.
Na kule mume wako amepotea, hajaonekana wiki nzima, nakupa tu leo hii, ukitoka tu hapa utamkuta yuko nyumbani na hasira zote zimeisha.
Amen.
Yawe!
Yes.
Oroboshekene mandereboshana. Oroboshekana mayata. Mwambie mwenzio Kanaani haitoshi.
Kanaani haitoshi.
Kuna nchi ya asali.
Kuna nchi ya asali.
Mwambie wokovu haitoshi.
Wokovu haitoshi.
Kuna madhabahu ya asali.
Kuna madhabahu ya asali. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani umeokoka miaka mingapi? Si miaka mingi, lakini uchungu ni ule ule. Mungu amekuleta kwenye kisha pana nchi, kisha pana madhabahu yenye asali. Ndio hii hapa Mungu amekuleta.
Yes. Amen.
Nesi, nipungie mkono kwa mbali huko huko nesi wangu. Kisha umeokoka miaka mingi, kisha pana nchi ya asali, madhabahu ya asali. Ndio hii umekuja inakupa asali leo.
Amen.
Ama hujaelewa ufunuo?
Tumeelewa.
Umeelewa?
Amen.
Wewe si uliokoka miaka mingi, lakini uchungu ule ule. Lamba asali leo. Wiki kesho nitakupa kanuni za asali. Hii asali inakuaje? Asali inakuaje? Nataka umama ashuhudie Mungu hapa. Nataka ushuhudie Mungu. Utashuhudia Mungu wewe? Hadi amecheka.
Hakika.
Yawe!
Hey.
Shekenerebo shana mandarabaye. Yawe. Mama, mikono yako ni mikono yako. Mimi leo sijaleta maji ya kukuosha. Mikono yako hiyo iwe masafi, iwe ovyo. Naomba tu mikono na kulambisha asali hii. Hii asali, ahadi ya Mungu itimie kwako ya kulamba asali.
Amen.
Wewe ni Mwisraeli na utanena mema.
Amen.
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 Agano ya kichawi inaondoka.
Amen.
Mungu anakuingiza kwenye agano ya mambo mema.
Amen.
Kadiri unavilamba hivi ndivyo utanena ushuhuda mazuri, au utanena ushuhuda wa ajabu.
Yes.
Na ukitoka hapa utashuhudia wengine mema ya hapa.
Amen.
Mungu amekupenda. Oh. Yes.
Pigie Bwana makofi.
Nena ushuhuda, nena mshukuru Bwana. Anza kuongea yale unayataka. Ukiona lamba asali, wewe ongea yale ambayo unataka. Ukiona lamba asali mama, ongea yale ambayo unayataka. Anza kuongea mema yoyote ile. Kadri unavyolamba asali, ongea mema. Unavyolamba asali tu, ongea mema. Unavyolamba asali tu, ongea mema. Unavyolamba lamba asali tu, wewe ongea mema. Unavyolamba asali tu, ongea tu mema. Unavyolamba asali tu, ongea mema. Unalamba asali, ongea mema. Haleluya. Kila mmoja atailamba asali. Lakini tunataka tuilambe asali kwa kanuni za kimungu kwanza, ili Mungu kudhibitisha our face.
Amen.
Walawi ile sura ya pili. Walawi ile sura ya pili. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ile sura ya pili. Mungu anasemaje juu ya asali? Na ule mstari wa 11. Mambo ya Walawi ile sura ya pili.
Mambo ya Walawi sura ya pili mstari wa 11. Imeandikwa, sadaka ya unga iwayo yote itasogezwa kwa Bwana, isitiwe chachu kabisa, kwa kuwa hamtateketeza chachu wala asali iwayo yote, kuwa ni sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
Asali kuteketezwa kwa njia ya Bwana kwa njia ya moto. Shakaba. Shenderebo. Asali hii tunataka tuingie kwenye kanuni za kiimani. Kanuni za kiimani ili watu kulamba asali hii. Nataka ambao uko tayari kulamba asali kwanza. Kuna wale ambao nimewambia jana wiki ile wasimame na sadaka zao wale. Wale ambao nimewaambia nitawapa chupa hii ya asali, nikawapa bahasha ya 5,000, kama wamekuja nazo wasimame kwanza.
Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele na hizo sadaka. Nimeshindwa kuzitengeneza kwa sababu Mwafrika anaahidi afu atekelezi. Wewe ni mwaminifu. Wale ambao imesema watakuwa na special chupa ya asali hii. Hii chupa ya asali watakuwa nayo special kwa sadaka ya 5,000. Special kwa sadaka ya 5,000 unakuwa nayo. Unakuwa tu ukilamba unasema natangaza mema. Hii asali imefanya makubwa sana. Ina ushuhuda kama tatu za nguvu kupitia asali. Ninaomba wale watu wanahusika finance, mniandikia watu ambao walitoa hela yao cash. Sema finance yangu wanajificha huko. Madorino ulikuwepo siku ile? Subiri huko. Nataka watu wapate aka kachupa ka asali kwa sadaka ya 5,000. Ambao kwanza atajiunga na hawa, namba njoo na wewe na sadaka yako ya 5,000. Utapata kachupa ka asali. Tena nimekufanyia baadaye utaipata kwa sadaka ya 20,000. Hii chupa ya asali nakufanyia leo kwa sadaka ya 5,000. Pita mbele. Pita mbele wa sadaka ya 5,000 atapata chupa ya asali ambayo atakuwa nayo. Hii asali itaponya magonjwa. Njoo na sadaka ya 5,000 kwanza. Pita mbele hapa. Usiniambie ndaileta kesho, unaibeba unakuja nayo. Alafu niandikieni hao watu. Hivyo niite kwa. Andika hao watu wanakupa hela, wanakupa hela. Andika wanakupa hela. Ukipita hii ufunuo ukipita ndio inakula kwako. Usifikirie hapa utaona tena hii. Lakini asali hii ukiipata nyumbani kwako usiitumie vibaya, kidogo tu utaona ushindi. Beba sadaka ya 5,000. Beba sadaka ya 5,000, njoo hapa uchukue asali. Mambo ya Walawi inatuambia kwamba sadaka ya unga iwayo yote itakayosogezwa kwa Bwana isitiwe chachu kabisa, kwa kuwa hamtateketeza chachu wala asali iwayo yote, kuwa ni sadaka ya kusogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Kuwa ni sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Beba sadaka yako ya shilingi 5,000, pita mbele hapa kwa ajili ya kupata asali. Bado moyo wako na sita sita, eh? Haya. Mimi nikitamka ndio nimetamka. Kuna mgonjwa wako yule. Yuko hapa, nataka tu alambishwe asali kidogo na leo ndo anapata na uzima. Mleteni mgonjwa huyu. Yawe shandarabu. Beba 5,000 yako, pita mbele na upate chupa ya sadaka ya asali. Kabla tujalambisha watu. Nilikuwa nasikia jina ya Salim, nilikuwa ni Salim. Salim, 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 Salim. Wewe binti, mnamjua Salim? Unamjua Salim? Salim mnamfahamu? Hebu niangalie. Huyu amechanganyikiwa, lakini nasikia jina la Salim imehusika kumroga huyu. Yuko kwenye hali ya uchawi ambayo imemroga Salim. Jina la Salim, Salim. Nataka tumlambishe asali. Huyu binti, hii asali itampa nguvu na atapona. Hii ni asali ya Israeli, ya ahadi ya Bwana ya upako. Beba sadaka yako ya 5,000 tafadhali, pita mbele ili uweze ukalamba asali. Weka mkono hivi. Mwache. Yes. Thank you Jesus. Lamba tena mwanangu. Unajisikiaje asali uliolamba? Hebu niangalie. Shika nyingine hapa. Kichwa chako kitakaa vizuri. Asali ya upako hiyo. Haleluya. Shakaraba.
Niambie kama umemaliza kuandika watu. Haraka haraka. Nani yuko tayari kulamba asali leo? Sadaka zenu mmeshazitoa zote. Nyinyi mtapata hii chupa moja ya asali. Nataka niwajue mko wangapi. Nyinyi mtapata hii chupa moja ya asali. Mtu akitoa sadaka yake nirejeshee majina ili pate chupa moja. Hii asali uitunze. Uitunze. Sasa sitakuwa na uwezo kuwanawisheni mikono. Amen. Mko tayari kulamba asali hivyo hivyo tu? Eh? Bila kuwanaisha mikono. Mko tayari? Acha nianzane na hawa kwanza. Usilambe. Nenda ukae tu, ukae na hivyo hivyo. Nenda ukae kwenye kiti, usilambe mpaka nitakuruhusu. Mpaka nakuruhusu. Usilambe kwanza. Sasa tunabeba kitendo cha imani. Beba sadaka ulionayo, pita nayo mbele kwanza. Beba sadaka ulionayo, pita nayo mbele hapa kwa ajili ya kuilamba asali. Beba sadaka ulionayo tafadhali. Hii ni kitendo cha imani. Asali ifanye kazi.
Asante Yesu.
Beba sadaka ipite nayo mbele hapa. Ukifika iweke kwenye madhabahu, alafu jiweke kwenye foleni, utege mkono wako hapo. Tuwahi haraka haraka kidogo.
Asante.
Beba sadaka ulionayo iweke hapo kwenye madhabahu, afu pita hapa nikupe asali. Usilambe kwanza. Usilambe kwanza. Weka sadaka yako hapo, unakuja tu hapo. Usilambe kwanza. Mimi leo ndo namaliza ufunuo wa asali. Usipobahatika kulamba asali, shauri yako. Leo ndo namaliza ufunuo wa asali. Mungu hutuma neno kuwakomboa watu wake. Itakutoa kwenye utasa hii. Beba sadaka yako. Leo ndo nakutoa, ndo namaliza ufunuo wa asali. Na lazima ushuhudie mema ya Bwana. Beba sadaka yako.
Mbele na wewe ambao una sadaka, pita mbele tu. Maana leo nafanya hitimisho. Naifanya hitimisho yangu ya ufunuo wa asali. Hata kama nitafundisha, hata kama nikifundisha, sitakupa asali kulamba tena. Weka foreni, lendo tunamaliza tupate utamu wa Bwana. Usilambe, kana mkononi tu kwanza.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Usilambe kwanza, usilambe kwanza. Usilambe. Mungu wangu, sipowatosha uwe na amani. Usilambe nesi, subiri kwanza. Jamani, mama mchungaji naomba aje kwanza, mke wangu Veronica aje kwanza. Jamani, mwe na amani, mwe mnachangamkia ufunuo ambaye itawafikia, uwe na amani. Na leo ndo tunamaliza ushuhuda wa asali.
Fadhili zako za milele, nitakushukuru kwa kuwa ni mwema.
Ila unisamee. Tukae, ila unisamee. Naomba simama na asali yako hiyo. Simama, imeisha asali na leo ndio mwisho wa ufunuo wetu wa asali. Wale ambao hamkulamba asali mtaomba Jumanne ndawapa asali. Naomba usimame. Tunatumia ishara ya imani, na wale mliotoa sadaka ni imani ambayo umeanza kuitumia. Na naomba Mungu ametuahidi kutulambisha asali. Fumba macho yako. Sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asali hii ninaigeuza iwe moto.
Asali Naigeuza iwe moto.
Asali hii kama ilivyoandikwa ninaisogeza kuwa moto.
Asali kama ilivyoandikwa ninaisogeza Kuwa moto.
Asali.